GREENTVONLINE.
CCM oye! Kigogo oye! Mtulia oye! Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kuna mtu anayeweza kushindana na Magufuli? Hakuna na wala hataweza kutokea. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye niwashukuru wananchi wote wa Kigogo, wananchi wote wa Kigogo pamoja na wana CCM kwa mahudhurio yenu makubwa na mazuri. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, mbunge wetu ambaye anasubiri kuapishwa tu, meza kuu, mabibi na mabwana, habari za jioni. Nimekuja hapa kwa kazi kubwa moja tu na wala si nyingine. Ninaamini meza kuu kuna viongozi wote ambao wana nafasi kubwa katika nchi hii, na si wengine bali ni mawaziri wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mawaziri ambao wao ndio wanaomsaidia Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika kutekeleza ule msemo hapa kazi tu. CCM oye! CCM oye! Mawaziri wale wakipanda hapa, kila mtu ataelezea nini atakachokifanyia Chama cha Mapinduzi, lakini nini atakachokifanya kwa wananchi wa Tanzania, lakini hasa kwa wananchi wa Kigogo. Wote wamejipanga pale kuja kueleza nini kitafanyika. Sasa kwa sababu wao wapo na kazi iliyopo ni moja tu, si nyingine, ni kutuchagulia Bwana Mtulia ili aweze kushirikiana na diwani wa hapa ambaye ni diwani wa CCM, hatimaye mawazo ya wananchi wa Kigogo ayapeleke kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa, utakapomchagua mtu mwingine kumuona mhusika mkuu ni kazi, lakini yeye njia iko Siratul Mustakima imenyooka, hana tatizo mpaka aombe sehemu nyingine. Kwa hiyo kazi kubwa ni kumchagua Mtulia ili aweze kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wakina mama, wakina baba, wazee, vijana, wote wenye haki ya kupiga kura, siku ikifika msigharibiwe na maneno ya watu kwamba sijui kuna mtu mwingine. Hakuna chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema maneno hayo, siku ikifika unachukua unaweka kwa nani? Kwa Mtulia, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wazee wangu. Kazi iliyopo mbele yetu ni moja, tumchague ili afanye kazi ya kuleta maendeleo ya Kigogo na Tanzania kwa ujumla. Asante sana.
Asante mwalimu. Wewe ni mwalimu, kwa hiyo kukandamiza walimu ni kawaida yao. Studio mrudishe.
GREENTVONLINE.